Napenda kushare na nyinyi ni vitu gani ambavyo mtu ukitaka kuja ughaibuni unapaswa kuviandaa kuja navyo, na vingine vinaweza vikawa vya muhimu sana, lakini vingine vikawa sio vya muhimu sana. Yes guys, anyway, twende basi tukasikie kuanzia mwanzo hadi mwisho. Naamini wale watu ambao wako njiani kusafiri, na hii si tu kwa kwenda Poland au Ujerumani, lakini kwenda sehemu yoyote nje ya Afrika, naweza nikasema hivi vitu vinaweza vikakusaidia. Yes guys, so naamini utakaa basi mwanzo mpaka mwisho, au sio? Twende basi tukasikilize. Yes guys, so kitu cha kwanza kabisa ni document. Document zako zote, kama wewe umepata labda mwaliko wa kwenda Marekani, wa kwenda kuja Ujerumani, kwenda Scandinavia countries, kwenda nchi yoyote ile, kitu cha kwanza unachotakiwa kukiandaa kwa ajili ya safari yako ni dokumenti zako. Hakikisha dokumenti zote ulizotumia kuombea hiyo safari, kama ni mwaliko, barua mwaliko, kama ni invitation ya kutoka shuleni, kama ni contract za kazi, labda unaenda kwa ajili ya kazi, kama unaenda kwa ajili ya kuolewa au kuoa, kama unaenda kwa ajili ya kufanya kazi, kama unaenda kutembea, kama unaenda kibiashara, kama unaenda kwa ajili ya mkutano, nchi yoyote, kama ni nje ya Afrika, kama nilivyosema, kama unaenda kwa ajili ya sababu hizo nilizosema, kitu cha kwanza basi cha kuandaa na kuhakikisha kipo tayari ni dokumenti zako zote. Na mimi binafsi nikiwa nasafiri toka mara ya kwanza kabisa nitoka Afrika na kuja huku, nilinunua mfuko wangu kama huu hapa, mnauona wa plastiki, na Tanzania nafikiri pia ipo. Yes, nilinunua kama huu hapa, nikaweka dokumenti zangu zote, yani kila dokumenti ikiwemo pamoja na passport yangu. Yes guys, passport yangu kama mnavyoona, kwa nilikuwa nayo passport yangu nikaweka humu. Mama juzi nilisafiri na mwanangu, so passport yake hii hapa nikaweka. Lakini kitu kingine, pochi yangu ya hela. Hii ni pochi, kuna rafiki yangu wa kutoka Singapore. Hii ni wametengeneza vizuri, amenipa zawadi na yenyewe, so hela zangu nikaweka humo. Kwa hiyo faili langu, vitu vyangu vya muhimu vyote, dokumenti kama ni za shule, naona kama hii ni CV, kila dokumenti ambayo wewe unajua ni ya muhimu ambayo utaweza kuitumia huko unakokwenda, kama ni popote, kama Marekani, kama ni Canada, kama ni Australia, kama ni popote pale utakapoenda, naudia dokumenti za kwako ndio kitu cha kwanza cha kukiandaa, na hakikisha unaweka kwenye faili kama hili, hata kama sio hii, lakini ikiwa design hii ni nzuri, kwa sababu haiwezi kuingia hata maji, unaona. So una hakikisha una dokumenti zako hivi hivi, yani umeona zote sehemu moja. Yes guys, lakini ukishakuwa na dokumenti zako hizi, kuna vitu viwili unaweza ukaweka kwenye begi yako ambayo utakuwa au check in, begi yako ndogo ambayo hiyo begi yako utakuwa unaingia nayo ndani ya ndege kule juu. Kwa hiyo either unaweza ukishaingia ukishafika airport, umeshamaliza kwa sababu utaulizwa document hii, utatoa document hii, passport, kila kitu umeshamaliza. Aya, umefunga. Usiweke kwenye begi yako kubwa ile ambayo ya mizigo, ile ambayo uta check in, usiweke mle. Weka kwenye begi yako ndogo ambayo vyote nitaonyesheni hapa. Ndio maana unaona kule kuna mabegi, nitaonyesheni. Kwa hiyo utaweka kwenye begi yako ndogo ambayo utaingia nayo kwenye ndege. Umeona? Yes guys. So hiki ni kitu cha kwanza, document. Cha pili ni pesa. Huwezi kusafiri bila hela guys, au sio? Hata kama mtu anakufinance, lazima na wewe uwe una kijihela kidogo, au sio? Especially kama mtu, kwa wale watu ambao wanahitaji show money kama wanafunzi, unaona, au watu wanakuja kutalii au wanakuja kibiashara, lazima uwe na show money. So ni vizuri ukawa na kapochi kadogo kama hivi, ukaweka vijisenti vyako, alafu kwa sababu utakapotua, mfano kama Ujerumani, ukishuka sometime inatokea, sometime unaweza ulizwa, sometime unaweza usiulizwe kwamba okay, unakuja huku una bei gani, unaona. So ukatoa hela zako haraka zikiwa kwenye kipochi chako kikiwa hapa. Ndio maana nasema hii, yani unatembea nayo hivi, yani kwenye ndege, kwenye nini, kila ni vizuri ukawa nayo, au kama ni begi lako mgongoni, au kama begi yako unayo kuwa nayo ndani kwenye ndege, kusudi unatoa kila unaposhuka kwenye airport kwa ajili ya kufanya labda control na kila kitu, vitu vyako vinakuwa vyote sehemu moja, unatoa tu unaonyesha, unaona. Lakini hapa hapa kwenye hela niongee tena kitu kingine, ni vizuri kuchange pesa zako kabisa. Yes guys, ni vizuri ukachange pesa zako kwa sababu kama ukija na hela zako za shilingi Tanzania shilingi ukaja nazo Ujerumani, Hautoweza kuzibadilisha popote. Hakuna bureau change hapa ya Tanzanian shillings. Labda uende kwa mtu Mtanzania mwenzio ukamwambia, bwana, nina shida, naomba nibadilishie hizi hela, labda nitakavyorudi nyumbani nitaweza kutumia au vyovyote vile, lakini uwezi ukaenda benki au popote pale ukabadilisha Tanzania shillings. Sina uhakika kama inawezekana. Mimi sikuweza kubadilisha. Kama inawezekana naomba ucomment hapo chini, lakini ni rahisi zaidi ukibadilisha Tanzania hela zako. Kama wewe unakuja nchi za Scandinavia na Europe, Poland, unaweza uka change kwa euro. Ukifika huku una change kwenye hela za nchi. Mfano Ujerumani moja kwa moja euro unatumia. Kama unaenda Poland una change pesa zako kwenda kwenye euro, alafu ukifika Poland kule uta change kwa sababu kule hawatumii euro, kule wanatumia hela zinaitwa zloty. Yes guys, kwa ukifika kule uta change zile euro zako kwenda kwenye zloty utakuwa unatumia. Kwa nchi za Scandinavia, maisha Denmark, Sweden, Norway, wao hawatumii euro pia. Wao wanatumia hela zao zinaitwa krona. Krona, yes. Danish krona, Norway krona, yes. Kwa hiyo na sidhani kama zipo Tanzania, sina uhakika. Wale watu wa mnaokaa huko Scandinavia, naomba mcomment hapo chini, mwajulishe watu kama zipo Tanzania. Unaweza ukachange moja kwa moja kwenda kwenye hizo krona, Danish krona au Swedish krona. Kama hakuna basi unaweza ukachange kwenye euro, alafu ukifika kule, ukienda benki za kule, unaweza ukachange kutoka kwenye euro kwenda kwenye Danish krona au Swedish krona hivyo. Yes guys, kwa hiyo ni muhimu sana pia pesa zako kuzichange, kwa sababu utakapokuja kuzichange, kuna baadhi kama hivyo navyosema, kuna baadhi ya nchi pengine sijui kama unaweza ukachange, lakini kwa Ujerumani sijaona sehemu ambayo unaweza ukaenda ukachange Tanzania shillings, mashilingi yetu ya Tanzania sijaona. Yes guys, so hapa kama mnavyoona nina mabegi haya mawili, na begi hii hapa na begi hii hapa ya mgongoni. Sasa basi inakuwaje? Hapa inakuwa hivi, hizi begi zote unaweza ukaingia nazo kwenye ndege. Hii unaweza ukaingia nayo kwenye ndege au hii unaweza ukaingia nayo kwenye ndege. Lakini maximum isizidi kilo 8. Nafikiri kitu kama hicho ya. Isizidi kilo 8. Na hii kwa jinsi ilivyowekwa ikijaa tu hii, yani size ndio kilo 8, yani ndio size yake maximum. Hii hapa of course ni ndogo, lakini unaweza ukavijaza vitu ikafika kilo 8. Yes guys. Kwa hiyo begi kama hii kama unanunua kwa ajili ya hujajua begi gani ya kubeba kwa ajili ya kupanda nayo kwenye ndege mle ndani, unaweza ukabeba size hii hapa ndogo kabisa. Hizi zinakuwa size 4 au 5. Ile size ndogo kabisa ndio hii hapa. Unaweza ukaingia nayo au unaweza ukaingia hata na hii, sio lazima uwe na hiyo. Lakini kitu cha muhimu sasa, hizi ni begi za kuingia nayo ndani ya ndege. Hakikisha hizi begi uweki chakula au kitu chochote cha maji, kwa sababu hivyo vitu ukiwekwa kuna asilimia kubwa sana vinaweza vikatupwa airport, au unaweza ukapewa tu complications zozote. Hakikisha uweki vyakula, hata kama ni perfume, angalia ndege yako inaruhusu sentimita ngapi. Yaani jitahidi maperfume, sio vyakula, sio vinini, unaona vitu vyote vya kula kula na vya maji maji nini, eka kwenye begi kubwa ambalo uta check in. Ile begi kubwa ukisha check in, hilo huwezi kulipata mpaka utakaposhuka hiyo nchi unaenda. Kwa hiyo vile vitu muhimu vyote ambavyo pamoja na hii hapa ambavyo vina dokumenti zako vyote, hivi sasa ndivyo aidha unaweka kwenye begi yako hii ambayo utakuwa nayo ndani ya ndege, au unaweka kwenye begi yako hii hapa kama utakuwa na design hii, unaweka humu alafu utakuwa nayo ndani ya ndege ambayo hii au check in. Nadhani tumeelewana guys, au sio? Anyway, wale watu mnakuja Poland, nafanya hii video kwa watu wote, lakini wale mnakuja Poland msije tena mkaniuliza Mama Franjo, nimebeba begi gani? Dada, nimebeba begi gani? Hapa ndio nawaelezea na naonyesha na mifano kabisa, mnaona nimewekea na kibegi kabisa hiki hapa. Yes guys, kwa hiyo hapo tumemaliza kwenye document. So hiki document zako ndo kama hivyo. Kwa hiyo hata tukiwa tunaongea kwenye Instagram nikikwambia document zako zote ziko tayari, ina maana umeshanunua kibegi kama hiki, umeweka document zako zote. So uko tayari kwa ajili ya usafiri, pochi yako ina hela zako, kila kitu, vitambulisho vyako vyote viko humo, CV zako, kila kitu kipo humo. Yes guys, anyway, twende kwenye point nyingine. Yes, hili ni begi kubwa kabisa ambalo ni size ndege zinazotaka. Hii size hii hapa ndio, kwa sababu ndege siku hizi ziko very picky, lazima uangalie ndege yako inataka mabegi kilo ngapi, vitu kama hivyo. Hii ndio size ya begi ambalo ndege inataka kwa begi kubwa la kufanyia check-in, na Mabegi haya utabeba kwa mtu mmoja, unapewa mawili, yani utakuwa ubebe mawili na ile begi ndogo ya kucheck in ya kuingia nayo kwenye ndege ambayo ni kilo 8. Sasa basi vyakula vyako vyote, yani kitu cha chakula, kitu cha maji, usithubutu kuweka kwenye begi ndogo ambayo unaenda kuingia nayo kwenye ndege, itakuletea matatizo huko unakoondoka na huko utakapofika pia, nchi utakapofika pia watakagua, aidha inaruhusiwa ruhusiwa, lakini njia rahisi ya kuzuia milolongo yote hii, chakula sijui nini, eka umu, sijui ubuyu, yani kitu cha chakula, wewe ingia kwenye ndege mle usiwe yani ili kuondoa mizunguko mizunguko, usiingie mle ndani na vitu vya kula kula, kwa sababu mle ndani kwenye ndege kule kule mtapewa chakula, so huko utaongea baadaye, lakini in short kitu hichi chakula eka humu kwenye begi yako kubwa. Na begi hizi ndege nyingi unapewa begi mbili, yani kilo nafikiri 24 24, yes, kwa mtu mmoja inategemea, lakini unaangalia ndege yako na lazima uangalie pale unavyobook ticket uchague, kwa sababu unaweza ukaambiwa kuna nyingine za begi moja lakini bei ndogo zaidi, so lazima uangalie alafu uchague. Yes guys, kitu kingine ambacho unatakiwa uzingatie sana ni nguo unazokuja nazo, kwa sababu lazima uangalie unakuja kwa muda gani, season gani unakuja. Unakuja season ya baridi au ya joto. Umeona sasa hivi mfano kwa Ujerumani au nchi zote za Ulaya sasa hivi ukitoa Spain, Italy, huku chini chini wenzetu wana hali ya hewa nzuri sana. Kwa hiyo unatakiwa uulize wenyeji wako kwamba jamani, nakuja sasa hizi hali ya hewa iko vipi? Unaona? Maana usije ukashuka airport hata kutoka nje unashindwa, na especially kama ni mara yako ya kwanza mtu unatoka Afrika alafu ndo unakuja Europe, unakuja Ulaya, yani hali inakuwa ngumu zaidi kwako, yani ile baridi, kwa sababu hujawahi kuliona hujawahi kuliona hilo baridi, hujawahi kulifikiria wala ulijui liko vipi. Mimi nilikuwa nasikia, mimi nitawahadithieni story yangu siku ya kwanza nilipofika ilikuwaje, maanake mimi nilikuwa nimenunua koti langu la manyoya Karume pale, ile koti lile, haki ya Mungu, yani silitaki hata kulisikia. Anyway, nitakuhadithieni story yangu. Ngoja siku hizi mbili tatu kama nikitulia nitawahadithieni story yangu mimi wakati nakuja. Anyway, so angalia msimu gani unakuja, ni wa baridi sana, wa joto sana au wa kawaida. Sasa hivi tunaenda kwenye baridi kali, lakini kwa mtu unatoka Tanzania sasa hivi ni baridi, kwa sababu hata iko kipindi cha summer ambacho ni joto kabisa, bado kwa mtu ambaye toka Tanzania akija hapa bado kuna kibaridi baridi. Sisi wenyewe tunasikia sikia baridi baridi, unaona. Anyway, so kama unakuja kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 5 mwishoni, wewe hakikisha unakuja na koti lako, tafuta kabisa koti lako kubwa, yani koti zuri kabisa namna hii mwanawane. Tafuta koti lako kubwa. Kuna video zangu, hebu nitaangalia kama nitapata video ambayo nimevaa ili koti vizuri kabisa, nitaonyesheni, lakini lazima tuende kwa mifano, sababu mtu akiongea mtu hawezi kaelewa. Makoti kama haya Tanzania yapo. Tanzania kuna makoti alafu nashangaa watu wanavaa msimu gani? Dar es Salaam unakuta mtu kavaa koti, mimi nauliza, are you serious? Unavaa koti Dar es Salaam kabisa? Mimi sijawahi kuvaa koti wakati nipo Dar, hata iwe mvua iwe nini, sijawahi kuvaa koti. Uwe na koti lako kubwa kweli kweli guys, kwa sababu baridi huku ni baridi haswa. Na hasa kama una matatizo ya kifua, sijui vichomi, sijui asma, vitu kama hivyo. Yani hakikisha unavaa kweli kweli, vaa masoksi. Lakini hapo hapo pia kwenye nguo, kumbuka pia kwenye ndege. Kwenye ndege kuna baridi fulani hivi. Ndege nyingine mfano Turkish Airlines, mimi nimesafiri juzi, wamekupa socks, lakini vile soksi vyao vya kwenye ndege viko vipesi sana. So hakikisha kwenye hii begi yako ndogo utakayopanda nayo kule juu, weka soksi kama utaweza, soksi nzito kule ndani ya ndege. Ukisikia baridi wakati kama ni safari ndefu sana, ukisikia baridi unachukua soksi zako unavaa. Hapo kwenye nguo usibebe nguo nyingi sana kama unakuja, kwa sababu kama unakuja kwa muda mrefu vitu vyote utanunua hapa Ujerumani, kama ni Ujerumani au huyo nchi unaenda, kama unaenda Marekani, kama utaenda Australia, kama utaenda kununua huko. So usijipe mizigo mingi sana kwenye nguo. Angalia tu labda kama bajeti yako inabana, unaona? Sababu unakuja mfano kama wengine unakuja kufanya kazi, kutafuta maisha, so unataka uvute vute kidogo, usianze kuanza kununua nguo na nini hapo. Sawa, unaweza kusema okay, acha nibebe nguo kidogo za kutosha.
Lakini kama bajeti yako inaruhusu basi nunua tu kidogo, alafu nyingine utakuja kununua huko. Ila tu muhimu zingatia ni season gani. Yes guys, alafu kuna video nimefanya ya jinsi gani kuweza kumanage kipindi cha baridi kwa kama wewe ni mgeni. Nitaweka link yake hapo chini uweze kuangalia vitu gani utahitaji ukishafika sasa hiyo nchi unayoenda, kama ni Marekani, kama ni Australia, kama ni Canada, kama ni wapi, sababu hizo nchi zote ni nchi zenye baridi, hasa huko Scandinavia baridi lao ndo balaa. Scandinavia, Canada, Mungu wangu, hilo baridi lao, yani Mungu ndo anajua. Lakini kikubwa kabisa vyakula. Yes guys, hapo ndo hapo unaambiwa Ulaya tamu, lakini kwenye chakula bwana, hapa sisi tunapata shida. Yaani mpaka tuende African shop, maduka ya Afrika ndio tukanunue vyakula vyetu. Kwa hiyo kama unaweza kubeba vyakula, baadhi ya vyakula, lakini huwezi ukabeba kila kitu, impossible. Yes, vitu gani unaweza kununua kubeba? Unaweza kubeba kama dagaa. Hizi ni dagaa ambazo mimi nazi bebaga kipindi chote, ni kutoka Kilanda Company Tanzania. Nitaweka linki yao hapo chini au jina hapo chini. Kama unavyoziona zinakaa muda mrefu sana, zimeshakaangwa naweza nikasema, lakini unaziosha tena unazikaanga alafu unazipika, ni tamu balaa. Anyway, so dagaa, vitu kama hivi unaona unakuwa na dagaa unaweza ukabeba kama hizi zimepakiwa vizuri. So vitu kama hivi usiweke kwenye begi utakayoingia nayo kwenye ndege, weka kwenye begi ambayo una check in, unawapa wale begi kubwa kabisa ile ndio unaweka, alafu inapita. Lakini ukiwa kwenye begi ndogo vinaweza vikatupwa au ukaambiwa kama viko vichache, ukiwa unaweza ukasamewa, lakini very complicated. Unaona? So weka kwenye begi kubwa. Ehe, vitu kama dagaa, vitu kama samaki wakavu. Yes, mimi napenda sana samaki wakavu guys. Yaani kama mtu anakuja huku akinibebea samaki wakavu, yani nitamuona, yani sitamuona, yani kama kuna zawadi kubwa ile mtu anaweza kanipa mimi. Uzuri wa watu ambao tuko ughaibuni hatuhitaji hata zawadi za gharama. Zawadi zetu si ndogo tu, sio vidagaa kama hivi, ila sasa hivi sinunui tena dagaa kwa sababu sili ugali. Kwa hiyo kama sili ugali sihitaji tena dagaa. Unaona kama hizi dagaa kuna mtu alikuwa anakuja aliniletea, mpaka leo sijazipika kwa sababu sili ugali, kwa hiyo sipati sana appetite ya kula dagaa. Anyway, dagaa unaweza kubeba. Anyway, unaweza ukabeba dagaa, unaweza ukabeba samaki wakavu, mboga za majani unaweza ukazibeba. Hii kama wewe unafika siku moja hiyo nchi, mfano unatoka Tanzania unakuja hizi nchi za Europe zote, unaweza mboga za majani zile unaweza ukazinunua, ukazikatakata vizuri, alafu ukazichemsha kidogo, lakini ni kama unapasha kidogo ukazichemsha, alafu ukazifunga kwenye paketi au mifuko ya plastiki midogo midogo, ukafunga kama hivi, alafu ukaigandisha. Unaweza kugandisha hata wiki nzima kabla ya safari yako ya kuja, alafu siku ya safari ukapaki kwa mfuko wako ukabeba. Yes guys, mimi nilisafiri majuzi kati hapa, mimi napenda sana majani ya maboga. So huku Ujerumani sijaona majani ya maboga zaidi tu ya miaka iliyopita nilikuwa napanda, lakini nilipata hiyo idea kwa nini nisifanye hivyo, kwa sababu African shop ukienda ndio hivyo wanafanya, wana katakata, wanachemsha, wana pack, wanatuuzia. So nikaona naweza nikafanya hivyo, nikafanya kweli, nikapaki mifuko yangu mingi mingi mingi, imenisaidia, nimeenjoy sana majani ya maboga ya nyumbani, yani nimekula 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 hadi nimeenjoy, yani mpaka basi. Kisamvu kukipo, lakini kama kule unaweza pia ukakipaki. Mimi sio mpenzi sana wa kisamvu, lakini mimi mpenzi sana wa majani ya maboga, mchicha pia. Anyway, so vitu gani vingine? Ubuyu tunapenda sana. Baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuja navyo, lakini vitu kama unga utaupata huku huku, japo ni tofauti, upo ya kila design. Mfano kwa hapo Ujerumani tunatumia huu hapa, tunatumia hiki, wao hawatumii kwa ajili ya kula ugali, wao wanatumia kwa matumizi mengine, lakini sisi tunapika huu kama ugali kwa sababu ni unga wa mahindi na unaitwa kwa Kijerumani Grieß. Grieß ndio unga wa ugali. Anyway, nitafanya video moja kutaja majina ya Kijerumani. Yes, ya vyakula. Kama wewe ni mgeni umefika, unataka unga, kwa sababu mimi nilipofika nilikuwa sijui unga unaitwa vipi. Kwa nilikuwa sijui hata niupate wapi. Mpaka ilichukua muda sana mpaka kujua okay, kumbe Grieß ndio unga, okay. Labda nataka mchicha, mchicha upo African shop lakini unaitwa vipi? Sijui nataka choroko, sijui nataka maharage, maharage yanaitwaje kwa Kijerumani hapa ni Bohnen. Naona inaweza kawa red Bohnen, Rot Bohnen au aina au Weiße Bohnen, naona lakini maharage ni Bohnen. Kama hii ya ugali unaitwa Grieß. Ya, kwa hiyo ya hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaja navyo.
Lakini unga hapana, unga usije nao kwa sababu upo na upo ma supermarket yote na bei tu ni rahisi sana. Yes guys, unabeba vitu ambavyo huku huwezi ukavipata. Mfano kama unataka vitenge, unaona mimi na kitenge changu kama hiki, unaweza ukabeba mwenyewe kwa ajili ya sometime ukimisi weza kujifunika au kujifunga wherever unavyotaka mwenyewe. Yes guys, kwa hiyo vitu kama hivyo lazima huku pia vinauzwa, lakini bei sana, very very expensive, kwa sababu vyote vinakuwa viko imported kutoka Afrika au kutoka Asia. Kwa hiyo vitu ukichukua kutoka Afrika, mafuta, sijui vibanio, sijui eti vibanio, vikachakacha, sijui huku unaweza ukapata, lakini vinakuwa bei guys. Yes, kwa vikachakacha kama ni vitu hivyo yani vya muhimu muhimu, unaweza vyote ukabeba kutoka Afrika ukaja navyo, vitakusaidia sana, vitakusevia vijisendi vyako, vitasave, unaona, kwa sababu ni mgeni na unakuja kwa maisha, so vitakusave big time guys. Lakini kitu kikubwa kabisa ambacho unapaswa kubeba kwa sisi wanawake, mawigi. Yes guys, huku mawigi yote yanakuwa imported au ununue online labda kutoka China direct. Kwa hiyo ukinunua kwa hapa madukani ni bei sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, rasta, sio mawigi, sio nini, vizuri sana kununua kutoka Afrika guys. Mfano mimi kama mtu anakuja kama hivyo, watu wengi wengi wamekuja kuja huko Poland. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa naagiza naagiza naagiza, so nakuwa sipati shida kama nitakusuka. Ndio maana naona mimi napendelea sana kusuka hizi rasta. So kama mnavyoona hapo, mimi mara nyingi, so watu kama wanakuja, au mtu anakuja, au mdogo wangu amesafiri anakuja, huwa anaagiza. Kwa hiyo nakuwa navyo vitu kama hivi mwenyewe kutoka Tanzania kwa bei rahisi, lakini hapa ukija bei inakuja inakuwa mara tatu au mara nne, au ukipati hata kile kitu. Unaweza kuona nywele mtu amesuka labda wao wasanii kwenye Instagram, mtu amesuka amependeza, unataka nywele lakini huwezi ukaipata. So vizuri unavyokuja vitu kama hivi beba ambavyo vya kukusukumia siku tatu nne, unaona, kwa sababu unakuwa bado mgeni, hujajua uende ukasuke wapi. Unaona mimi kama nywele kama hizi ninazo, unaona kama hivi, kama hizi nini, hizi darling self, is self self self, naona na hizi rasta tasuka, nadhani sio siku nyingi, sio zinaitwaje, naona na hizi Elsa, hizi Elsa ndo nimezifumua majuzi kwa nywele ukanua kama ni crochet, kwa sababu huku saluni ni gharama sana. Yaani kwenda saluni mtu akusuke nywele ni gharama, yani mtu unafikiria mara mbili mara tatu. Yes guys, either uwe una mtu unamjua akusuke au uamue kujisuka mwenyewe, lakini kusema uwe unatoa hela kama kila mwezi kwenda kusuka saluni, my dear, uweze uka afford. Na hasa kama mwanafunzi ndio kabisa uwezi. Naona kwa sababu mimi nakumbuka wakati nimekuja mwanafunzi, kama nilivyokuja huko Poland, nitafanya video nielezee maisha yangu ya Poland. Ilikuwa ni yani sikupata hata mtu mmoja huyo kunisuka. Wadada walikuwa darasani nasomea, walikuwa wadada wawili, lakini walikuwa wanatoka Angola, nafikiri Angola. Alafu Angola waongee Kiingereza, wanaongea Kifaransa nafikiri, kitu kama hicho, au Portuguese walikuwa wanaongea. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho walikuwa wanaongea nao wadada, tulikuwa tuelewani. Darasa moja mimi niko peke yangu ambaye naweza kaongea Kiingereza cha maisha. Ai jamani. Niacheni. Anyway, so nashukuru Mungu nilikuwa nimekuja na weaving la moja tu nilikuwa nimeloshonea na ukawigi kamoja. Vilivyonisogeza, lakini kutoka mwezi wa 9 nafikiri mpaka kutoka mwezi wa 10 nilipofika mpaka mwezi wa 3 wa 4 vilinisogeza. So unavyokuja jitahidi kubeba kama ni mawigi, tafuta hata bei nzuri nzuri pale Kariakoo kama unajua una safari, alafu ndio hivyo magharama kubwa ya vitu, nenda katafuta mawigi ya bei ndogo ndogo, yatakusaidia sana. Na kama hujui kujisuka, anzaga kabisa kujifunza hata mabutu ndugu yangu, kwa sababu ukifika huku you'll be in trouble. Yaani hizo nywele hizo utaishia kuwa unazibana. Mimi mpaka saizi nimeweza kujua kusuka crochet. Nilikuwa sijui kabisa kusuka. Lakini kadri siku zinaenda mwenye mara leo hiki, mara unajifunza kesho kile, mara hiki. Yeah, kwa sababu kwenda saluni is very expensive guys. Yeah. Yes guys, so nadhani nimeshare vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu yoyote anayesafiri, si tu kuja Poland, si tu kuja Ujerumani, si tu kwenda tu Denmark, lakini mtu anayesafiri kwenda sehemu yoyote nje ya Afrika. Nadhani hivi vitu vinaweza vikamsaidia.
Yes guys, so kama kuna kitu nimesahau basi naomba mnikumbushe hapo chini, au kama kuna kitu kingine muhimu sijakiongelea na unakijua ni muhimu, nitafurahi sana mkicomment hapo chini, ili ndugu zetu ambao wanajiandaa kuja waweze basi kujua okay, kitu gani wanahitaji, kitu gani wabebe, kitu gani, kitu gani. Yes guys, na nyinyi pia kama mna maswali wasafiri, commenteni hapo chini, nitafurahi kuwa na maswali yenu. Anyway, kitu kikubwa nitajitahidi kufanya videos kuelezeni vyakula vinaitwaje kwa majina ya Kijerumani, lakini kama nitaweza pia nitafanya pia video vyakula vinaitwaje kwa Kipolish pia, kwa sababu mimi watu wamjui kitu kimoja. Mimi nilipofika Ulaya nilifikia Poland, nilipata scholarship ya kusoma Poland, ndipo nilipoishi kwa miezi kama 5-6. Ndio maana unajua vitu vingi sana vya Poland ninavifahamu, kwa sababu nimeishi kwanza Poland miezi 5 kama 6 kabla ya kuja Ujerumani. Yes guys, so hiyo story ya siku nyingine, lakini nitafanya video kwa msaada wa Meshaki mdogo wangu ambaye anaishi Poland, atanipa tips na majina ya vitu muhimu ambavyo Mwafrika ukifika najua utapata shida kuvifahamu. Sababu hata Saidi alipofika Poland alikuwa hajui unga unaitwaje, dada na mkwele ugali mpaka leo sijala ugali. Unga unaitwaje? Yes, kwa tukaanza kumwambia unga unaitwa hii, tafuta hii hivi. Viungo pia, baadhi ya viungo pia nitawaambieni majina yake hapo Kijerumani. Unaweza ukawa unapita kila siku unakipita kitu supermarket lakini hujui kinaitwa vipi. Anyway, kama nitapata pia msaada wa nchi nyingine labda Scandinavia, sijui Italy, Spain, nitaweza kufanya video hivyo vyakula vinaitwaje kwa lugha hiyo, kusudi ukifika tu kama unaenda Spain basi utaklik ile video unaangalia, okay, nataka unga unaitwaje kwa Spanish, nataka labda wigi inaitwaje kwa Spanish, labda nataka sijui nini, nataka maharage yanaitwaje kwa Spanish. So vitu kama hivyo guys. Anyway, kama una lingine yote nimelisahau, comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.